Katika video hii ya CCTV, wezi hawa wanne waliingia katika kituo hiki cha mafuta kwenye barabara ya Enterprise hapa Nairobi saa 2 usiku. Wawili kati yao walikuwa na bastola na ni wao ndio walikuwa wakiwashurutisha wafanyikazi kutoa pesa, huku wakiwatishia kuwapiga risasi wakikaidi amri.
Sijawahi pointiwa na bunduki. Hiyo ndio the first time. Juu hata vile nilitoka hivi, juu alini point hivi, kichwa nywele ikamea mbaya sana, nikashindwa what happened. Hata nikashindwa vile nitafanya, kuona tu hiyo kamwanya hapo, mimi nikaponyoka tu.
Pia kulikuwa na jamaa huyu aliyenaswa na CCTV. Inadaiwa anafanya kazi katika hoteli iliyoko kwenye kituo hiki. Alionekana akizunguka huku na kule, na wezi walipofika alionekana akikimbia. Hata hivyo hakushambuliwa, ila alirejea kituoni dakika chache baada ya wezi hao kutoroka.
Nikamwambia mimi hata sina pesa ingine, but nilikuwa na pesa ingine kidogo hapa juu. So waliweza kurarua jacket, waliguzaguza hivi, wakasikia kwa jacket, wakanirarua hivi, wakaingia ndani wakachukua.
Jamaa huyu alishambuliwa kwa ngumi na makofi. Baadhi ya waliomshambulia anaonekana ana ulemavu wa mguu. Msimamizi wa kituo Brian Makau anasema wizi wa aina hiyo haujawahi kutokea na ametaka polisi wawasake washukiwa.
We lost from one guy who was robbed 42,000, then the other one was robbed 2,000.
Maafisa wa polisi walifika kituoni jana usiku na kuchukua ripoti ya wafanyikazi, lakini hadi sasa hakuna yeyote ambaye amekamatwa. Kevin Mutai, NTV.